Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hii ni siku yetu ya pili katika ziara ya siku tatu katika mkoa wenu wa Katavi, ambapo viongozi waandamizi wa chama chetu tumegawana misafara mbalimbali ili tuwafikie maelfu kwa maelfu ya wana wa nchi, wana wa Katavi wanaohitaji neno la ukombozi. Lakini katika mzunguko wangu kwa siku mbili nimetambua kwamba wana wa Katavi mko vizuri sana, kwamba Katavi pamoja kwamba ni mbali ukiangalia makao makuu yalipo, lakini watu wa Katavi, watu wa Mpanda vijijini na mjini, Katavi yote, watu wanauelewa wa mageuzi kuliko hata watu wa Dar es Salaam. Nyie mko vizuri sana, ni mashujaa. Hongereni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wa Kasekese, natambua muda sio rahisi sana, lakini nimefika hapa nikakumbatiana na dada yangu diwani ambaye alishinda kwa kura zenu, si ndio? Lakini bahati mbaya sana, kwa sababu tuna utawala wa kidhalimu, wakamdhulumu hata mwanamke. Bora umwibie mwanamume kura kuliko mwanaume anamwibia mwanamke kura. Mama njoo tafadhali, mheshimiwa diwani.
Mwamba tuvushe, tuvushe, Tundu Lissu tuvushe, tuvushe kamanda tuvushe, tuvushe baba tuvushe.
Sasa huyu si mnamfahamu jamani? Huyu sister si mnamfahamu? Huyu Maza si mnamfahamu? Niangalie basi Maza, mbona unashtuka? Unalia nini sasa? Huyu ndio diwani wenu halisi. Nimeona fomu zake za matokeo, alishinda wakamdhulumu. Fomu zake zote za matokeo tunazo. Kwanza walimwekea pingamizi, akashinda pingamizi, akaja kwenye kura za wananchi mkawapiga chini, si ndio? Sasa haitakuwa haki niondoke mahali hapa bila kumpa nafasi angalau wasalimie kidogo ndugu zake, kisha niendelee na hotuba yangu. Karibu sana mama.
Makamanda Peoples, Chadema, vijana safi, kina mama mpo, watoto wazima. Niliyesimama hapa, kama mnavyotambua, kazi mlioifanya ilikuwa njema sana kupitia muono mlionao ambao mheshimiwa ameusema. Kwa hiyo kwa hapa mimi huwa sina swali juu ya wananchi wa kata ya Kasekese kwa ujumla. Ni kwa sababu ya janga lililotupata ambacho huwa tunaongea kwamba kilio cha watu wengi ni harusi. Ilibidi nikalizika kwa siku hiyo, nilikuwa shujaa kweli, lakini leo nimemwona Mbowe, nimeshangaa kilichonikumba kumlilia kifuani. Nadhani angekuwepo siku hiyo yaliyotokea singetokea. Ni bora angeniruhusu nikaenda kanseli kule halmashauri nikawatetea kama mlivyozoea. Kama ni kunivisha nguo za CCM kwenye vikao angenivisha tu, lakini nikitoka sio CCM tena. Kupitia hapo mimi naona nisio mhubiri sana, kwa sababu watu walietumwa kwa ajili ya kuja kunisikiliza wapeleke taarifa wapo. Kwa hiyo wakipeleka haya ninayoongea hayana shida sana. Mimi naona niishie hapo, sina mengi zaidi.
Sasa nimepata taarifa ambazo mama hajaniambia, lakini ninasikia kwamba kuna mama mmoja alikuwa meneja wake wa kampeni, anaitwa nani?
Margaret Omari.
Margaret Omari. Nasikia amenyang'anywa kiwanja chake, ni kweli?
Ni kweli na wananchi wanatambua.
Wananchi mnatambua hilo? Alimnyang'anya ni nani?
Serikali ya kijiji pamoja na uongozi wa wilaya kwa ujumla ambayo walitumwa na mkuu wa mkoa Kuja kutatua huo mgogoro, ahakikishe ndani ya wiki 2 huyo mama amepewa eneo lake. Lakini alipomteua dasi kuja kutekeleza zoezi hilo, alipokuja alikaa na serikali ya kijiji kuongea yao pembeni, kuja pale wakajipanga namna ya kumshambulia, akakosa haki mpaka sasa.
Sasa ni hivi. Ngoja, hiyo haki itapatikana. Naomba nyaraka zote zinahusiana na jambo hili. Mimi sibipu, mimi nagonga. Kama kuna mtu ana nia ya kupoteza kazi yake, acheze na jambo hili. Na hili jambo mimi nalipeleka mamlaka za juu za nchi. Samia atanijibu, waziri mkuu atanijibu, makamu wa rais atanijibu. Kama wao ndo wametuma watu waje wadhulumu haki za mwanamke, sawa sawa. Naomba nyaraka hizo nizipate, wape wasaidizi wangu nikazifanyie kazi. Tunataka watu wapewe haki zao. Ndugu zangu wa Kasekese, uonevu kama huu umejaa nchi nzima, na ndiyo sababu ni lazima tuilinde Chadema kwa nguvu zote, kwa sababu ndio chama kilichobaki cha kuwatetea wananchi. Nashukuru ninyi mmeshaielewa Chadema, lakini nikumbushe mambo manne ambayo nayazungumza kwenye kila mkutano yanayofanya sisi tuendelee kukilinda chama hiki kwa wivu mkubwa. Chadema ni chama ambacho kinasimamia
Hizi shangwe na nderemo kuna kitu. Kwa majina anaitwa Oscar George Sangu, ni diwani mstaafu wa kata ya Isengule aliyekaa gerezani kwa miaka 4. Wakati mheshimiwa unapata tabu gerezani, basi nami kijana wako nilikuwa napata tabu. Lakini tukumbuke kwamba hata Musa alipopewa mamlaka ya kwenda kuwakomboa watu kule utumwani, alipewa fimbo. Nami nimetoka gerezani nimepewa fimbo ya kwenda kuwakomboa watu utumwani. Mheshimiwa, mimi si mzungumzaji sana kwa kuwa mkutano ni wa kwako. Ninasema karibu sana tena, karibu tena Isengule, ili na wananchi wa Isengule wakakupe pole kwa sababu wanakuhitaji sana. People! Asanteni sana.